Hata Biblia inasema tuwe na kiasi. Ni lazima uwe na kiasi ili ufanikiwe. Kuna mambo ambayo ni mazuri, yanavutia, lakini ukishikamana nayo yatakuweka mbali na mafanikio yako. Kwa lazima uwe na uwezo wa kujizuia. Ukiona mkulima anavuna, jua kuna wakati alijizuia kula mbegu. Ukiona mfanyabiashara anapata faida, jua kuna wakati alijizuia kula mtaji. Ukiona mwanafunzi anafanya vizuri darasani, ujue alijizuia kusinzia au alijizuia kwenye mambo mengine, michezo na vitu vingine, akatumia ule muda wake kusoma. Ukiona mgonjwa wa kisukari anaendelea kuishi na afya yake inaimarika siku hadi siku, ujue kuna vyakula ni vitamu na vizuri sana, lakini anajizuia navyo. Ukiona mtu ambaye anaishi kwa matumaini, mwathirika wa ukimwi, maana yake ujue kwamba kuna vitu anajizuia navyo ili aendelee kuifanya afya yake iweze kuimarika, na kuna vitu anavitumia ili aweze kuongeza siku zake vizuri. Kwa ukitaka kufanikiwa ni lazima ujifunze kujizuia. Kuna aina fulani ya mafanikio hautayapata kama haujajifunza kujizuia kwenye maeneo fulani fulani. Usipojizuia kwenye matumizi mabaya ya fedha unazopata, usipojizuia kwa tabia fulani fulani, kuna mahali hautaingia. Kuna mambo ni mazuri sana na ya kuvutia sana, lakini usipojizuia nayo hutaingia kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo jizuie au jinyime vitu fulani hata kama ni vizuri, ili tu yavute aina ya mafanikio unayoyataka. Unajua ukuta mlinzi aliyefanikiwa maana yake anajizuia sana kwenye usingizi, kwa sababu akikutwa anapenda usingizi. Usingizi ni mzuri kweli, ni muda wa kupumzika, ni usiku, lakini kwa sababu uko kazini lazima ujizuie na usingizi. Bosi wako akuta unalala, ujue kama wewe ni mlinzi, kibarua kinakuwa kimeota nini? Kimeota nyasi. Hata ukiangalia waimbaji wakati mwingine ili sauti zao zikae sawa sawa, kuna vitu wanajizuia navyo, kuna vyakula hawali, kuna aina ya maji hawanywi, kuna aina ya vinywaji hawanywi. Kwa hiyo na wewe pia ukiangalia kama mtu uliyeokoka pia kuna vitu ambavyo unatakiwa kujizuia navyo. Kwa ili uweze kuingia katika aina ya mafanikio, lazima ujue ni vitu gani unatakiwa kujitenga navyo au kujizuia navyo.